Cambodia na Thailand zimetupiana lawama kila mmoja kwa kuanzisha mashambulizi ya mizinga katika maeneo ya mpaka yanayogombaniwa, saa chache baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kusema viongozi wa nchi zote mbili walikubaliana kusitisha mapigano. Cambodia imesema inaunga mkono kikamilifu wito wa Trump wa usitishaji mapigano ya haraka. Thailand imesema ingawa inashukuru kwa juhudi za rais wa Marekani, haiwezi kuanza mazungumzo wakati Cambodia inawalenga raia wake, madai ambayo Thailand imeyakanusha. Waziri Mkuu wa muda wa Thailand, Phumtham Wechayachai, amesema kuwa hawataki nchi ya tatu kuhusika, lakini wanashukuru kwa kujali kwa Trump. Ameongeza kuwa wamependekeza mazungumzo ya moja kwa moja kati ya mawaziri wao wa mambo ya nje ili kufikia makubaliano ya usitishaji mapigano na kuondoa wanajeshi na silaha za masafa marefu. Cambodia imesema Thailand imeanzisha mashambulizi Jumapili asubuhi na kwamba majeshi ya Thailand yalikuwa yakikusanyika mpakani. Thailand nayo imedai kuwa imejibu mashambulizi kutoka Cambodia. "Nilimweleza wazi Rais Mheshimiwa Donald Trump kuwa Cambodia inakubaliana na pendekezo la usitishaji mapigano haraka na bila masharti kati ya majeshi ya nchi hizi mbili, amesema Waziri Mkuu wa Cambodia Hun Manet kwenye ukurasa wake wa Facebook, akiongeza kuwa amekubali pendekezo la awali la Malaysia la kusitisha mapigano. Siku 4 baada ya mapigano mabaya zaidi kwa zaidi ya mwongo mmoja kuzuka kati ya majirani hao wa Asia ya Kusini Mashariki, idadi ya waliokufa imepanda hadi zaidi ya 30, wakiwemo raia 13 wa Thailand na wanane wa Cambodia. Zaidi ya watu 200,000 wamehamishwa kutoka maeneo ya mpakani katika nchi hizo mbili. Wizara ya Ulinzi ya Cambodia imesema Thailand ilirusha mizinga na kuanzisha mashambulizi ya ardhi asubuhi katika maeneo kadhaa ya mpaka. Msemaji wa wizara hiyo amesema mizinga mizito ilielekezwa kwenye maeneo ya kihistoria ya mahekalu ya kale. Jeshi la Thailand limesema majeshi ya Cambodia yamefyatua risasi katika maeneo kadhaa, yakiwemo yale ya karibu na makazi ya raia, na yalikuwa yakikusanya makombora ya masafa marefu. Nchi hizo zimekuwa zikivutana tangu kuuawa kwa askari wa Cambodia wakati wa mapambano mafupi. Majeshi ya pande zote yaliongezwa kwenye mpaka huku mgogoro wa kidiplomasia ukizidi na kuisukuma serikali ya muungano wa Thailand karibu na kuvunjika. Thailand na Cambodia zimekuwa zikizozana kwa miongo kadhaa kuhusu maeneo yasiyopimwa rasmi katika mpaka wao wa ardhi wa kilomita 817, sawa na maili 508, huku umiliki wa mahekalu ya kale ya Kihindu ya Ta Moan Thom na lile la karne ya 11 la Preah Vihear ukiwa kiini cha mzozo huo. Hii ni Poa Media.